Tena wanahitaji kusaidiwa mahali ambapo hawawezi kwa sababu ya changamoto za viungo vya mwili yao. Leo ni siku yenu. Akitokea mtu yoyote anayejaribu kuona ulemavu wako kuwa ni changamoto na kwamba ustahili, thibitishie bila shaka yoyote kuwa ulemavu ni changamoto ndogo tu, lakini una uwezo wa kufanya makubwa kuliko yeye. Serikali yenu itaendelea wakati wote kuhakikisha kuwa watu wenye ulemavu wanalindwa kwa wivu mkubwa. Wale wanaowatumia watu wenye ulemavu kama mtaji wao wa kishirikina hawana nafasi kwenye serikali yetu. Tutawasaka kila mahali walipo, na kila mmoja anayepanga kufanya jambo lolote kwa mlemavu hapa nchini ajue vyombo vyetu vya dola viko macho kuwalinda watu wenye ulemavu kwa wivu mkubwa, kuhakikisha kuwa na wao wanaishi kwa furaha kama watu wengine ambao hawana huo ulemavu. Serikali imeendelea kutoa elimu bora kwa wanafunzi wenye mahitaji maalum kupitia afua mbalimbali. Mwaka wa fedha 2023/24 serikali ilitoa kiasi cha fedha bilioni 4.3. Mwaka 2025 imetoa kiasi cha shilingi bilioni 4 kwa ajili ya ununuzi wa vifaa saidizi kwa wanafunzi waliopo katika shule za msingi, sekondari na vyuo vikuu. Vifaa saidizi hivi pamoja na mashine za braille, imboza, shimesikio, lenzi za kukuza maandishi, fimbo nyeupe na viti mwendo, hivi vinawawezesha wanafunzi kushiriki vyema katika kujifunza wakiwa mashuleni na hivyo kutokuachwa nyuma kwa sababu ya ulemavu. Serikali vile vile imeendelea kuimarisha huduma za afya kwa watu wenye ulemavu ikiwemo wenye ualbino kwa kuendelea kujenga vituo vya kutolea huduma za afya vilivyopo na miundombinu rafiki kwa watu wenye ulemavu, ambapo hadi kufikia Machi 2024 Tanzania ina vituo vya afya 12,266. Wakuu wa mikoa kote nchini, simamieni utekelezaji wa mpango kazi wa taifa wa haki na ustawi wa watu wenye ualbino kwa kuhakikisha kuwa mikakati iliyoainishwa kwenye mpango huo inatekelezwa, ikiwa ni pamoja na kupanga bajeti ya ununuzi wa mafuta kinga kwa mtu mmoja mmoja mwenye ualbino, pia kuwasajili katika kanzidata ya watu wenye ulemavu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, wakuu wa mikoa mko hapa na wale ambao hawapo, hili ni agizo, ni lazima mlifanyie kazi, na kitengo chetu cha tathmini na ufuatiliaji kitafuatilia kujua kama jambo hilo limefanyika. Pili, naomba nielekeze vile vile utekelezaji wa mkakati wa taifa wa teknolojia saidizi kwa kuhakikisha kuwa kila halmashauri inatenga bajeti kwa ajili ya ununuzi wa vifaa saidizi kwa kuzingatia kuwa uhitaji wa kila mmoja mmoja, viwango vya ubora, pamoja na kufanya vipimo kwa mahitaji kabla ya kuvigawa vifaa hivyo. Wakuu wa mikoa na serikali zote na viongozi wote wa serikali na halmashauri zote, hakikisheni kuwa vifaa vinavyosambazwa vina ubora na vinapatikana. Na tatu, wizara ya kisekta zilizoainishwa katika nyaraka hizi mbili, nendeni mkatekeleze na kutoa taarifa kwa mujibu wa taratibu uliowekwa. Ofisi ya Rais TAMISEMI, hakikisheni mnasimamia kila mkoa na kila halmashauri kutoa taarifa, na ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Watu wenye Ulemavu, hakikisheni mnaratibu vizuri utekelezaji wa dhima na malengo yaliyokusudiwa ya kuwekewa na kufikiwa kwa ustawi na maendeleo ya watu wenye ualbino na watu wenye ulemavu kwa ujumla.